Asma.
Asinyo.
Ah ah. Asma, karibu mwanangu.
Hapo tutakuletea dawa kupasua, nimeshakuanza kunizoea vibaya wewe.
Ah ah, sikia.
Akienda kupasua babako aje hapo, mamako aje hapo aliye na kupasua safari hii.
Sasa kosa nini?
Unataka kuniletea madharau sana wewe unataka kunipanda kichwani mimi wewe.
Ah ah. Ah ah, sikiliza sasa Asma.
Wewe umesoma unasoma kwangu. Kaa hapo.
Huko
Kaa hapo nitajibu leo. Unaniletea wigi mimi hapa.
unakoelekea siko sasa.
Naelekea wapi? Si niko ndani kwangu hapa, naelekea wapi?
Sawa Asma. Lakini sasa ndo mpaka ubebe mpaka na mabia.
Na kupasua kitu chako sikisikii. Wewe sasa usikii kila siku unatia mabalaa mimi sasa nakupasua.
Huyu nimekuletea wewe, huyu ni mfanyakazi wa ndani, kwa sababu kazi zimekuzidia humu ndani, nikaona nikuletee mfanyakazi wa ndani.
Umeniletea nani?
Kwa hiyo huyu nimemtoa kabisa nyumbani.
Wafanyakazi unawajua wafanyakazi wanafanana hivi? Mfanyakazi ambaye kabisa yuko ni hea kabisa ile hapo. Mimi umeniona kichwani huko.
Asma, Asma, huyu hapa unavyomuona ni mfanyakazi na kazi za ndani anaziweza vizuri. Ni yuko vizuri huyu.
Unaitikia kichwani nakugonga na wewe unaitikia kichwani.
You get it?
Asma yuko vizuri.
Eti nini?
Yaani huyu muangalie
Ah, wewe unaongea. Wewe.
hadi na nguo zake anazo za kufanyia kazi. Ngoja mwambie azibadilishe. Anazo kabisa za kufanyia kazi.
Vaa nione hizo nguo zako.
Vaa, nenda kavae nguo zako za kazi.
Ii, jamani, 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 madirisha hata kama mdada kazi ndo vile jamani, ndo vile.
Vipi sasa Asma?
Vipi wewe uone?
Ana nini sasa wewe? Lakini haja kushinda, haja kupita na
Ngoja, usijui ngoja avae hizo nguo zake ndo nitajua mdada wa kazi au sio mdada wa kazi.
basi
Na kama akivaa hizo ona mbele relax.
relax.
Ndo subiri kwanza, sitaki makubaliano mapema.
Relax. Relax.
Vaa uje hapa na wewe.
Lakini mzigo wako unakuwaga haya, sawa.
Nimekwambia tulia. Leo. Hey.
Sasa.
Yo, mawe niko nini? Yo.
Ndio sasa.
Sasa usinishike. Kaa hapo. Sasa unavaa nguo za kazi, sasa unavaa nguo zile. Na zile nguo inaondokana, na kuchoma moto, nguo zako ni hizi za kazi. Si hivyo umependeza.
Yaani ni kwa sababu tu alikuwa ndo amekuja, kwa hiyo ikabidi avae zile. Lakini
Sisi kabisa hizo. Mimi kwa unajua alikuwa nao mama yangu ya blue.
Hello.
Si hivyo umependeza sana wewe. Toka sana mandala pesa na sikupigi. Eti sasa tunaogopa.
Hello.
Sawa.
huyu mfanyakazi, kwa kuanzia sasa utakuwa unafanya kazi hapa, sawa? Lakini sasa kwa sasa hivi Asma, ngoja kwanza nimpeleke kwa ndugu yake pale, sababu ndo alikuwa ndugu yake.
Na ndugu. Hao wenyewe ndugu ndugu mjini asija kabadilika huko.
Ah, nampeleka alafu nafanyaje?
Kwa unaenda naye?
Nikimrudisha sasa ataanza kazi.
Unarudi saa ngapi?
Asichelewe.
Ah, hapo sawa. Hapo hapa hapa afadhali hapo.
Eti, ngoja basi nimpeleke.
Haya. Na usiweza kurudi haya ndo naanza kupika mimi.
Haya. Sichelewi.
Haya.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Sivyo.
Hii ni maajabu.
Muwai sasa.
Ndo namwaishi. Asma ndo namwaishi.
Yaani kinashtuka shtuka maskini. Pole utanizoea tu. Sawa dada. Haya.
Naumiza kichwa ni zawadi gani nitakayokupea my love.
Sasa hivi
Mimi nataka.
naweza kuna vitu naweka sawa, tusimama hapa kidogo. Naweka sawa. Dula. Sasa mwanangu, mbona tulikubaliana vizuri kabisa eh? Tulikubaliana kwamba nikija hapa geto utakuwa umetoa picha. Sasa mbona tena picha umeziacha mwanangu? Sasa nitaonekana vibaya. Sasa fanya kitu kimoja, sawa? Fanya kitu kimoja. Wewe jifanye kwamba hapa ni geto kwangu, umekuja kuigizia, umekuja kufanyia movie hapa. Kwa sasa wewe njoo na nyundo, ujifanye kwamba mlikuwa mmezisahau hizi picha, alafu uje uzitoe. Sawa? Basi fresh, fresh. Haya. Nilikuwa kuna vitu nilikuwa naweka sawa hapa. Tunaweza tukachili tu hapa kidogo. Ya, oh.
Hizi kama picha nilikuwa sijaviweka sawa, nikasema sio vizuri pia mwanamke unaingia unakuta vitu havijakaa sawa. Mfano si unaona kama hizi picha za watu walikuwa wanashuti shuti hapa kidogo, unajua wakawa wamezisahau. Mimi nilikuwa nimeazima geto, unajua mimi najuana na watu wengi. Kwa hiyo sasa nafikiri watakuja kuzitoa sasa hivi hapa. Yaani niongee na hii simu kidogo. Tena ndio huyu mshikaji ambaye anatakiwa kuja kuzitoa. Ngoja nimweke loud kabisa usikie ili uone kwamba mimi basi
Oa, wewe badilika.
TX Dula mnyama.
Sasa mwanangu, umenipa maelekezo, nilikuwa sijapaki Subaru bwana, nilikuwa naleta Subaru sasa nikasema niipaki kwanza.
Subaru.
Sasa nilikuwa sijakusikia vizuri. Umesema kwamba uko na game hapo geto kwangu. Sasa umesema nikupigie nijifanye kwamba nimekuja kushuti hapo. Ni wewe nilikuja kushuti, si ndio?
Dula.
Yaani nijifanye kwamba hapo ni geto kwangu, si ndio?
Dula.
Au nimechanganya? Yaani nataka kujua hicho ili nipige sasa nimpange. Watu wananijua sijawahi kufelisha. Wananiita TX Dula mnyama, sio kwamba wananisingizia mzee.
Dula. Dula.
Hapo unasikia hizo picha hapo, nimeona kwenye maelekezo yako umesema sijui nije na nyundo. Achana na nyundo mzee. Hizo picha, hem, nisikilize kwa makini. Hizo picha au ngoja nitakutumia maelekezo. Hizo picha sio za kutumia manyundo, si wa nini kuzitoa hapo. Hizo zinaondoka, hizo ni za kisasa. Kuna washikaji hapo na kutumia meseji yao na maelekezo. Siku nyingine sio unanisumbua mwanangu. Ah, kata sasa nikupigie, kata nikupigie kitaalamu.
Dula, Dula. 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 Dula.
Unajifanya geto lako nyo.
Sana
Kata nikupigie kitaalamu.
Dula ushaharibu Dula.
Zimeharibika picha, haziwezi kuharibika hao wataalamu.
Dula sio picha, Dula sio picha, Dula umeharibu.
Nikate nipige au unapiga kwanza ndo nikate, au nikate nipige, au piga ndo nikate.
Dula leo kunifelisha mimi. Eti inanitumia tena details za watu wa picha lipumbavu na limeshanifelisha.